Tulipofika Umuokpa, Owerri, nilianguka ndani ya daladala. Kilichofuata, niliona watu wawili warefu sana na wakubwa wakija kunichukua. Mmoja alisimama upande wangu wa kushoto na mwingine upande wangu wa kulia, na hawakuzungumza na mimi neno lolote. Watu hawa walinichukua wakaanza kuondoka na mimi. Hadithi za maisha halisi kutoka Alpha Records. Msimulizi wako ni DG Helman. Episodi iliyopita tuliona Emmanuel Eni amechukuliwa na watu wawili warefu na wakubwa sana, na hatukufahamu Emmanuel Eni alipelekwa wapi na watu hao walikuwa ni wakina nani. Basi fuatana nami sasa katika hadithi hii ya kusisimua sana, kukombolewa kutoka katika nguvu za giza. Watu wawili warefu na wakubwa sana walinichukua na hawakuwa wanaongea na mimi chochote. Walinichukua na kuniongoza kwenye barabara mbaya sana yenye chupa nyingi na vipande vya chuma vilivyokuwa vikinikatakata. Nikaanza kulia. Watu hawa waliendelea kwenda na mimi na hawakusema lolote. Tuliendelea mbele na kufika kwenye barabara ya kasi, na tulipofika hapo, mmoja wa wale watu warefu akaniambia, "Wewe unatafutwa sana." Tuliendelea mpaka tukafika jengo moja lililofanana kama jengo la mikutano. Tulipofika hapo, nilipokanyaga kwenye sakafu tu, sauti ikasikika ikisema, "Mwingizeni ndani." Watu wale waliniingiza ndani na kuniacha hapo peke yangu, kisha wakatoweka. Nilichokiona ndani ya jengo hili siwezi kuelezea, lakini nitajaribu kueleza kwa uchache. Ukumbi ulikuwa umepambwa vizuri sana. Pia ukumbi huu ulikuwa mkubwa na mrefu sana kiasi kwamba sikuona mwisho wake. Nilitembea mpaka katikati, ndipo nilipoona mwisho wake. Mbele kulikuwa na madhabahu, na kisha nikaona kiti kizuri sana, na mwanaume aliyekuwa ameketi kwenye kiti hicho alikuwa mzuri sana, mwenye nguo inayong'aa kama jua. Akasema, "Njoo." Lakini kwa sababu ya mwangaza na nuru sikuweza kwenda. Nilipojaribu kunyanyua mguu wangu nilianguka, na nilijaribu tena kuamka, sikuweza. Mtu huyu alinisogelea na akashika kichwa changu, akanitikisa, na mwili wangu wa kibinadamu ukajivua kama unavyovua nguo vile. Baadaye mtu huyu akarudi kwenye kiti chake, akaniamuru tena, "Njoo." Nikamsogelea, akanyofoa miguu yangu, akamwaga kile kilichokuwa ndani ya miguu yangu na akairudisha tena kama ilivyokuwa. Akafanya hivyo kwenye mikono yangu pia. Yaani ni hivi, sehemu zote ambazo Malkia wa Pwani au Queen of the Coast aliniwekea nguvu zake alivyoondoa. Nikajiuliza, mtu huyu atakuwa nani na amejuaje kwamba sehemu hizo ndimo kulipokuwa kumetunza nguvu zangu? Baada ya hapo akarudi tena kwenye kiti chake na kuniamuru niende. Nilipoanza tu kutembea, vitu vikaanza kuanguka toka kwenye mwili wangu. Magamba pia yakaanguka toka katika macho yangu. Lakini kabla sijafika kwenye madhabahu vikaacha kutoka. Mtu huyu akaniuliza, "Unakwenda wapi?" Nikajibu, naenda Onitsha kumuona rafiki yangu. Akasema, "Lakini mimi nitakuonyesha nini ulichopanga kwenye akili yako." Hadi wakati huu sikujua mtu huyu alikuwa ni nani. Lakini jambo moja nilikuwa na uhakika, na ni kwamba mtu huyu alikuwa na nguvu nyingi sana kuliko nguvu zote nilizowahi kukutana nazo katika jamii ile niliyokuwa ninaitumikia. Mtu huyu alinipeleka kwenye chumba na akafungua kitu kama ubao, na nikaanza kuona kila kitu nilichopanga kufanya dhidi ya Wakristo. Na kama kungekuwa na namna, hakika ningetoroka mahali pale. Mpango wangu wote kinyume na kanisa la Assemblies of God Silver Valley uliwekwa wazi. Mtu huyu akanichukua akasema, Anaenda kunionyesha mambo fulani. Tulipokuwa tunaenda akaniambia, mimi sitaki wewe upotee, na hii ni nafasi yako ya mwisho. Kama hautatubu na kuja kunitumikia utakufa. Nitakuonyesha makazi ya waliookolewa na waasi. Aliposema hivyo, nikajua huyu alikuwa ni Yesu Kristu wa Nazareth. Tukaingia kwenye chumba na akafungua pazia, na hapo nikaona dunia, watu wa Kristo na wasio wa Kristo wanafanya shughuli zao mbalimbali. Niliona watu wengi sana. Tukaenda chumba kingine, akafungua pazia tena, na nilichokiona kilikuwa ni kitu kibaya sana kukitazama. Watu wamefungwa minyororo. Mtu huyu aliwaita watu hawa ni wanafiki. Walikuwa ni wenye huzuni kubwa sana. Akasema, hawa watabaki hivi hivi mpaka siku yao ya hukumu. Tukaenda mpaka chumba cha tatu, akafungua pazia tena, nikaona watu wengi wenye furaha wakiwa wamevaa mavazi mazuri meupe. Nikamuuliza, hawa ni wakina nani? Akasema, hawa ni wale waliokombolewa na wanasubiri ujira wao. Tulikwenda kwenye chumba cha nne na nilichokiona kilikuwa cha kutisha mno. Ndugu msikilizaji, ni vigumu kuelezea. Niliona watu wengi sana na nikana kwamba mji mzima unawaka katika moto. Kuzimu ni halisi na kunatisha sana. Kama ulidanganywa na kuaminishwa kwamba kuzimu na mbinguni ni hapa duniani na kwamba hakuna maisha mengine baada ya kifo, ni bora ukashauriwa vizuri. Kuzimu ni halisi, kuzimu kweli ipo na mbingu ipo pia. Ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani aliwaonya watu kuhusu kuzimu. Ninasema tena, kuzimu ni halisi. Nikamuuliza, hapa ni kitu gani? Akasema, hapa pameandaliwa kwa ajili ya shetani, malaika zake na wale wote ambao wataasi. Akataja kwa majina yao kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Waoga, wasioamini, wazinzi, wauaji, wachawi, waabudu sanamu, waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, ambayo ni mauti ya pili. Tulipoenda kwenye chumba cha tano na alipofungua pazia, nilichoona kinaweza kuelezwa tu kama utukufu. Niliona mji mpya ulikuwa ni mkubwa na mzuri, mitaa yake ni dhahabu, majengo hayawezi kulinganishwa na kitu chochote katika dunia hii. Na mtu huyu alisema, hili ni tumaini la watu wa Mungu. Je, utakuwa mahali pale? Haraka nikajibu ndio. Na baada ya hapo tulirudi kwenye kiti chake na akaniamuru, nenda ukashuhudie nini nilichokufanyia. Akanichukua tena kwenye chumba kingine, nikaona mambo yote niliyokuwa naenda kufanya Onitsha na hatimaye atakavyonikomboa. Baada ya hayo akaniambia, nenda usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Akaniongoza nje ya ukumbi na akatoweka kabisa. Nilipozinduka nilijikuta kwenye kitanda kwenye nyumba nisiyoifahamu. Msikilizaji wangu, fuatana nami sasa ili tuweze kujua nini kilitokea baada ya tangazo hili. Alpha Records inapenda kukukaribisha uweze kuleta matangazo yako ili yatangazwe katika kipindi hiki pendwa sana cha hadithi za maisha halisi. Ikiwa wewe ni kampuni, taasisi au mtu binafsi, tangazo lako linaweza kutangazwa katika kipindi hiki cha hadithi za maisha halisi kwa bei nafuu kabisa. Tunakukaribisha, leta sasa matangazo yako. Alpha Records. Nilipozinduka nikapiga kelele kwa hofu. Mtu mmoja na mkewe wakafika mlangoni, wakachungulia na kisha wakaingia ndani katika chumba ambacho nilikuwepo. Nikawauliza, kwa nini niko hapa? Mwanaume yule akaanza kunielezea jinsi nilivyoanguka kwenye daladala na jinsi walivyonipeleka kwenye kanisa la Katoliki pale Owerri. Lakini pia aliendelea kunieleza Jinsi walivyomleta daktari na aliponichunguza aliwaambia mapigo yangu ya moyo yalikuwa ya kawaida na wanapaswa kusubiri kuona nini kitatokea. Daktari aliwapa uhakika kwamba nitakuwa sawa. Hivyo walinichukua kwenye gari lake mpaka nyumbani kwake na wakanilaza kitandani na walikuwa wakisubiria. Pia alikiri kwamba hakujua kwa nini alimuamini daktari kiasi kile na kwa nini alinichukua mpaka nyumbani kwake. Waliniuliza anwani yangu na majina yangu. Nikawaambia, lakini sikuthubutu kuwaeleza yote yaliyotokea nilipokuwa katika usingizi huo mzito. Nilikaa na familia ile yenye upendo mkubwa sana kwa siku mbili, na kisha walinipeleka kituo cha basi cha Owerri, na hapo nilipanda daladala na kwenda Onitsha. Lakini pia kufika Onitsha nikapanda gari tena kwenda Lagos. Asubuhi iliyofuata nilienda Port Harcourt. Nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini Bwana Yesu aliamua kuniokoa mtu kama mimi? Mtu mwovu, mtu mharibifu, wakala wa shetani. Lakini nilipata jibu katika maneno haya matatu. Mungu ni upendo. Hakika Mungu ni upendo. Unaweza kusoma hayo katika kitabu kizuri cha Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 8, lakini pia sura ya 4 mstari wa 16. Kondoo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua, nao wanifuata. Mimi nawapa uzima wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Unaweza kuyasoma hayo pia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27 mpaka wa 28. Basi baada ya kubadilika na kwenda kwa Kristo, jambo la ajabu sana lilitokea katika maisha yangu. Ni kwamba zawadi zote toka baharini, yaani darubini, TV, picha za baharini, picha za malkia wa pwani ambazo zilikuwa katika nyumba yangu zilitoweka zote. Nilipofika Port Harcourt, nilikuwa na hamu sana ya kushuhudia kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yangu, lakini sikuruhusiwa ndani ya kanisa. Mke wa marehemu mjomba wangu ambaye pia ni Mkristo alinichukua mpaka kwa mchungaji mmoja. Mchungaji huyo aliponiona aliniuliza, "Je, umeleta karatasi?" Nilielewa baadaye sana kwamba alimaanisha barua ya wanachama. Nikajiuliza, barua ya wanachama inahusu vipi na ushuhuda wangu wa nguvu ya Kristo na kile alichonifanyia? Mungu amenikomboa kutoka kwenye nguvu za giza na kuniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pekee mpendwa wake Yesu Kristo. Nimepata ukombozi kupitia damu yake. Kwa kweli nilihuzunika sana baada ya kujua kwamba shetani haruhusu Wakristo wachanga kushuhudia, hasa wale ambao hapo awali walikuwa washirika wake. Hufanya kila analoweza kuwazuia wasiweze kushuhudia mahali popote. Tena nikakumbuka Bwana aliniagiza kwenda na kushuhudia kile ambacho amenifanyia. Nikasema labda sio wakati wangu wa kutoa ushuhuda. Nikaachana na kutoa ushuhuda wangu kwa mtu yoyote. Hii ilinikatisha tamaa sana. Basi niliendelea na biashara zangu, na safari hii nilisafiri na wafanyabiashara watatu kwenda Togo kwa safari ya kibiashara. Nilinunua bidhaa zenye thamani ya naira 160,000. Kati ya fedha hizo, pesa yangu binafsi ilikuwa naira 70,000 tu, na nyingine iliyobaki naira 90,000 nilikopa kwa wafanyabiashara wa Aba. Nilinunua vifurushi vya kamba, dawa mbalimbali, hasa antibiotics, sindano na vipima joto na kadhalika. Nilipofika mpakani, katika mpaka wa Nigeria, tulikamatwa kwa ajili ya ushuru wa forodha na baadaye tulitakiwa kutoa rushwa. Tulikataa na bidhaa zilikamatwa.
pamoja na zile za wafanyabiashara wenzangu. Miezi michache baadaye, mizigo ya wenzangu iliachiwa, lakini yangu haikuruhusiwa. Baadaye nikaambiwa nilipe naira 40,000. Lakini pia niligundua baadhi ya bidhaa zangu zilikuwa zimeibiwa. Nilitathmini bidhaa iliyobaki, nikaona kulipa naira 40,000 itakuwa hasara. Hivyo nikaamua kuachana na bidhaa iliyobaki. Wafanya biashara niliowakopa walianza kunisumbua. Baadhi waliwaita polisi, lakini wengine walichukua sheria mkononi na wakapanga kunidhuru. Suluhisho pekee lilikuwa ni kufunga akaunti yangu ya benki na kutumia fedha yote iliyobaki benki kulipa madeni. Kwa neema ya Mungu nilifanikiwa kulipa madeni yote isipokuwa naira 1,000 tu ambayo nilikuwa nadaiwa kwenye kodi ya nyumba niliyopanga pale Lagos. Nilifilisika kabisa. Nilikopa mpaka nauli ya daladala. Niliwafuata wapendwa wachache niliokuwa ninawafahamu ili nitafute msaada waweze kunisaidia kuanza upya. Hakuna aliyesema ndio au hapana. Badala yake waliniambia njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mwisho nikachoka kutafuta msaada. Kwa sababu ya uchanga, sikujua neno la Mungu kwa wakati huo. Pamoja na kuchanganyikiwa katika moyo wangu, nilisoma Biblia bila kuelewa. Wakati natafakari nini cha kufanya, nilipokea simu ya haraka kutoka kijijini kwangu. Nilienda nyumbani kwetu, nikakuta jengo langu dogo ambalo nilikuwa nimeanza kulijenga limebomolewa na mjomba wangu ambaye pia alikuwa ananitishia kuniua. Asili yangu ya kale ndani yangu ilishtuliwa. Nikakumbuka nilipokuwa na jamii ile ya siri, yani secret society. Alikuwa akiniogopa sana mjomba wangu na hata kunipigia magoti, lakini sasa alijua nimebadilika. Alijuaje? Sikujua, kwani sikuwahi kwenda nyumbani toka nilipopokea Yesu Kristo. Nilimwita Bwana na nikasema, kwa nini umeniokoa na kuniacha nimevurugikiwa na adui zangu wanafurahi juu yangu? Nililia kwa sauti na nilidhamiria kurudi kwenye jamii ile ya kichawi, angalau wanaweza kuniokoa kutoka kwenye kuchanganyikiwa kote huku, na watamfundisha mjomba wangu somo ambalo hatasahau katika maisha yake yote. Ingawa nilifanya uamuzi huu, nilikuwa na hofu ndani yangu. Kwanza, Bwana aliponiokoa aliniambia hii ni nafasi yangu ya mwisho, nikienda tena kwenye jamii ile ya kichawi nitauawa. Lakini mbili, nikibakia katika Bwana, mjomba wangu ataniua. Nilichanganyikiwa na nilihitaji msaada, kwani nilikuwa mjinga wa neno la Mungu. Sikujua neno linasema nini kwa habari ya changamoto hizo. Ndugu msikilizaji, mtagundua nilichanganyikiwa kwa sababu sikuwa na mtu aliyenifuatilia, kwani bado nilikuwa mchanga. Ni muhimu kufuatilia Wakristo wachanga na kuwatia moyo. Kama unajua hutaweza kufuatilia Mkristo mchanga, tafadhali usiende kushuhudia. Yesu Kristo alisisitiza hili mara tatu alipomuuliza Petro, Simon Petro, wanipenda mimi zaidi kuliko hawa? Lisha kondoo zangu. Kama unampenda Yesu, jali kondoo wake. Katika kipindi hiki pia, mawakala wa Malkia wa Pwani, yani Queen of the Coast, walianza kunifuatilia. Msikilizaji wangu, tumefika mahali ambapo Emmanuel Eni amefika njia panda. Anataka kuendelea na wokovu, lakini wakati huo huo anataka kurudi nyuma na kujiunga tena na ile jamii ya kichawi. Queen of the Coast au Malkia wa Pwani na kundi lake wanamfuatilia. Hebu fuatana nami sasa katika episode ya 5 ili tuweze kujua nini kiliendelea. Huo ndio mwisho wa episodi yetu ya 4. Msimulizi wako ni DG Helman kutoka Alpha Records. Hizi ni hadithi za maisha halisi.